Aerocube Actus.
Watazamaji pia wasikilizaji, bwana, hapa ni mtazamo wa wasanii Rich Road Rajkan, niko na kakangu Victoire Mulongo toka Fana FM, niko na kakangu Rockly Rockfire toka Isder Bukavu. Bwana, kama unavyotuona hapa tuko ndani ya Infinix, nadhani kama unaona tuko ndani ya Maison Infinix, na kwa siku ya leo kuna baadhi ya mikataba ambazo zitakamatika hapa, watu tumeitwa na tumekuja hapa, na kwa siku ya leo nikwambia kwamba tuko na baadhi ya wasanii ambao walikuja hapa kusaini mkataba fulani ambayo itabidi kwa siku ya leo watuambie. Bwana kakangu, mjambo kwanza.
Jambo Richard na jambo kubasikilizaji bote ba mtazamo wa wasanii.
Yes, East Africa News na Fauteuil des Artistes. Kakangu Fido DRC, what's up man?
Yo, what's up man? Call me Fido DRC egg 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 aka Hot 40E. Maanake nikikwambia Hot 40E njo jina yangu ya mupya, ile ni jina yangu ya mupya yenye Infinix yo peke nanipatie. Watu watena juza, oh, Hot 40E njo nini? Ni marque ya mupya ya telefone ninatoka mkampuni ya Infinix. Munasikia wala niongeze sauti?
Shida tutuongeza.
Okay. Kama ulivyosikia msikilizaji, ni kwamba leo wasanii wanasaini mkataba, ni kontra ambayo mabalozi ama wa ambassadeur wa Infinix.
Yeah.
Tuanze kwa Fido, unahisi kwa nini wamekuchagua wewe?
Ya kwanza ni Mungu, ya pili ni kazi na ya tatu ni bashabiki kusupport, parce que Mungu angi tupatia nguvu hatungifanya kazi na basapoti abangi bafanatiki abangi support kazi hatungikuwa hapa sasa.
Vile vile ile question kwa Kapita Amon ambaye pia ni ambassadeur sasa hivi wa Infinix Hot 40.
Anagawe! Asi nadhani kama Infinix ilifanya recours kwa Kapita Amon, c'est parce que kwanza bana adore kazi zake na aussi bafan banatupatia nguvu zaidi, donc tunazidi kusukumana day by day, so na tunayake avec Infinix itafika mbali na vitu titakuwa sawa.
Okay, mnasinye kontra atui ni ya miaka ngapi kabla tujajua ni telefone inatumika aje? Kontra ni ya miaka ngapi?
Bon, nadhani bili batana biua au fur et à mesure, mais ba comprendre kwanza ke Kapita Amon na Fido DRC biko natumika kwanza na Infinix, donc bingine batana na biua pole pole au fur et à mesure.
Okay. Fido DRC aka Mkongomani sasa hivi ni aka
Hot 40i.
Hot 40.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anatusikia kwa radio sasa hivi na wengine wanatuona kwenye TV, nakupenda uizungumzie ile Hot 40. Ni telefoni aina gani?
Nipende tu kuambia watu ke Hot 40i ni telefoni ya ni marque ya mpya inatoka mu Infinix, na wenye walikuwa bajue ni telefoni yenye iko na 128 giga. Ile 128 giga kisha inakia tupatia plus, inakia tupatia RAM ya 4 plus 4 giga. Unaona ke pale uko nakula bata makuku zinasikia wivu. Na nikwambie kama siku utatumikisha ka telefone ya Hot 40i ndio utajuaka ke mu maisha yako ulikuwa unatumikisha telefoni, ulikuwa tu na matelekomande zilikuwa na kuzunguruka.
Fido DRC, tulisikia kwamba mtu akiuza hii telefone anakuwa anapewa pia bonus. Bonus ni gani?
Hapa tunaona Infinix, ukisema Infinix unaongelea kampuni kabambi. Na bonus ya Infinix inakuwaka surprise. Unaweza kia jikuta uliuza telefone wanakia kupatia ekra. Unaona? Mais siseme kama ekra ndio bonus, ni ma surprise. Donc unaweza uza donc telefone ya Hot 40, unakuta wanakupatia gourde, banakupa chapeau, banakupa écouteur na surprise inaweza kuwa unapata ekra, unakia pata tengine telefone ya yulu ni ina depende tu na bahati yako jinsi Mungu alikuzalaka.
Sasa Fido DRC, kwa mashabiki wako wote ambao wanatembelea TikTok, sijui WhatsApp, Snapchat, lakini telefoni zao hazina kalite ya bien, unaweza waambia nini?
Banateseka mbo mie unaona mie niko artiste wa kabambi selo batu na selo bale bashabiki bangu. Sasa ukikuwa kuna telefone yenye aeneze ma condition unazaraulisha artiste. Sasa nikulomba kila shabiki wangu, kila mwenye anapenda maendeleo ya Fido DRC, na kama unaendelea unapenda Fido DRC aendelee kuishi juu kama auze telefone kwa Infinix Hot 40i, Fido hatapata bunga ya kukulisha nini baloko yake. Juu nikisema batoto ndakuwa mimi nadanganya siazalaka. Kama uko shabiki wa Fido DRC na uko natumikisha Hot 40i, kama uyaitumikisha maana yake auishi mudunia, una existe. Huko tofauti ya kuishi na kuexiste. Sasa ujikaze uanze ishi, uuze Hot 40i. Yeah.
Kapita Amon Alagawe.
Ema.
Unajua mara mingi wa ambassadeur anaanza kuwa anafanyia anatuinfluencer sie tununue kitu, lakini chose grave ya haitumikishi.
Ouais. Ndio.
Nataka izungumzie hiyo.
Nadhani hapa dernièrement nilikuwa niko na poste ma video na ma photo za mupya, watu wakasema c'est depuis Kapita Amon auze Infinix Hot 40i ashaanza tusumbua sana na mafoto. Pourquoi? Parce que unaangalia que non, ni telefone yenye iko kwanza na 50 megapixel, donc unakamata kwanza selfie déjà ina, donc mie ko batu wenye bakiniona kwanza vis-à-vis wanajiuliza mwako ndio mtunaona kwa mafoto, donc balikuwa bayoa siri yangu, mais pour le moment bapate kwanza ile bahati ni bambeke, c'est parce que niko natumikisha téléphone Infinix Hot 40i.
Hot 40 inapatikana wapi sasa hivi Bukavu? Sababu hapa tuko Bukavu. Kwa mtu ambaye anatusikia labda anakuwa intéressé déjà, anaitoa wapi?
Bon, je crois bien Infinix kwanza ni maison kabambi un peu partout, kwanza Bukavu, Goma, Kongo nzima iko, ukienda hata kuma ma maison Nyawera, ma maison maeneo ya Place de la Paix, un peu partout Bukavu vraiment maison. Nadhani Infinix ni telefone yenye kila mtu kwanza anayua. Tuseme tu tunakuwa tu ni ile habitude sasa kutosha mabao za mpya mpya. Mimi nikajikuta kinozo zilikiaka zile za mbele mbele za 2006 hazinifai tena kwa mafoto. Ndio wakasema que non, il faut quand même bangaliksi ya kuaméliorer ma nani za mupya, ma qualité za mupya, et voilà pourquoi bali juger bon tosha hii marque ya Infinix 40 Hot i, Hot 40i. Ouais.
Yeah, Kapita Amon, na mnakuwaka na hiyo habitude kama wasanii, unatosha nyimbo unasema mfanye challenge.
Ouais.
Wale wafanatiki wako wote ambao wanafanyaka challenge, unabarecommandea telefoni gani?
Nadhani pour le moment Kapita Amon kwanza ni artiste mwenye bafana kibiko nasikia sana na effet yabo kunisikiliza aussi banisikilize kupitia hii parole yenye ndasema sai. Donc kama uko vrai fan wa Kapita Amon na unapenda muziki ya Bukavu iendelee, parce que leo inaweza kuwa ni mie, kesho itakuwa ni mwingine, parce que ni aitu shibote tufanye fierté ya kupale. Kwa wakati kwanza bo balipenser ku ba artiste ya kupale, kwanza ni comprendre que non, Infinix kwanza ni ya kuencourager, parce que tunasikiaka zingine ma maison kama manini na manini, mais habayafanyaka recours ku ba artiste ya kunyumba. Mais baka ouais, siwezi ta na ndio maana unasema sasa manini na manini, c'est parce que habayo valeur ya ba artiste ya kupale.
Usitae jina, usichafue kinywa.
Voilà pourquoi Infinix ayo baliona que non, il faut vya kunyumba nawe tubisapoti, et c'est pourquoi bafana yangu nyi bote vraiment mkianza mwanze tumikisha kwanza Infinix 40 Hot i pale, mtakuwa si mnanisapoti ya zaidi. Kesho mnasikia sio mimi naanza zifanyia ma publicité ku niveau ya Chine. Donc na nikikuta munjia quand même na niko mkagari kangu sitakurushia, naweza kupata hata ka lift ou soit mimi nakala hata pine moya, yote vinawezekana.
Kabisa. Kapita Amon, hii contrat itakuongezea nini maisha?
Ouais. Itaniongezea nini au ishaniongezea nini? Bo, ukiangalia kwanza nilikuwa na machunuko mwaka jana. Mais hii année kwanza vraiment niko sense. Pourquoi? Parce que niko napata ile kitu kidogo. Mtu nishaanza jikuta bosi auza yangu gari, mais nishaanza louer gari quand même ko journée.
Ulitumanaka
Avec Infinix baniambia non, jusqu'à l'infini.
Bunga iko, bunga iko, bunga iko.
Bunga iko fete. Donc badi iko tunajikuta kama zile za madeso azikose, atuzaraulike tena ile ya kutembea tembea ma quartier. Et c'est pourquoi baendelee kutusapoti zaidi. Haiko aseme oh paka kama siwe bya paka unipatie makuta. Ukinisapoti kupitia Infinix déjà pale unanipatia makuta bila kujua. Et c'est pourquoi vraiment bafana yangu wote Infinix 40 Hot i, ewa njoo habari ya mjini, naacha kwanza rage.
Alagawe
Na ukiuza tu ile bo ukiniita hata kumezo tunakamata na wewe photo gratuitement, gratos. Ouais.
kabisa. Fido DRC kwa kwenda malizia, sijui kama kulikuwa na neno ya kuachia mafans wako wa Goma pia Bukavu. Leo kakangu napanda.
Kikubwa niambie tu batu ke hakuna bali, hakuna abo bila shie na hakuna shie bila abo. Donc kama banapenda maendeleo ya Fido DRC, banapenda maendeleo ya Bukavu, banapenda maendeleo ya Congo, basapoti Fido DRC. Na utasapoti Fido DRC ai? Kusapoti Fido DRC ni kusapoti kitu yenye na musapoti. Donc sagisi Infinix inanisupport, inanipatia mkataba. Munaweza penda mwaka kesho tena muone Infinix ilinifate ikaniongezea tena mkataba, na haiwezi ongeza kama nyamu ni support. Donc Mimi nalomba bafana yangu bote batumikishe Infinix, basapoti Infinix sagisi na mimi najiunga nabo, yote ikwe kujina yangu tu, ndakuwa mimi nafurahi sana, yeah.
Asante Kapita Amon pia.
Unaweza sema ni kushukuru kwanza Mungu avant tout et aussi kushukuru bafan parce que hawatuachiliaka jamais, na sisi ya certain que bataendelea kutuunga mkono na kutunga abo mkono yenye tuko nao besoin ni kutusapoti kupitia hizi macontrats zenye tunapata nabo quand même banda nauza hii kwenye mie niko nayo, we fan yangu noko vrai fan yangu, pourquoi wewe uikose? Sasa chukia na mi kesho kwa mingi benye mimi naimama photo haiko aseme wewe jumi na mzara, mimi nakuta kwa telefone kwanza ha mtu uko nakia na telefone mbele yako sio kapita photo tena tena oh, avec Infinix facilement kamata photo unaweza uko na chunuko mais uko kwenye ndezi kuonesha kama wewe haupayue na unajisukula tena sura.
Mchanga uko kwa na sura ya kisha telefone ya phone kukamata.
Donc ni kwa avantage yetu shi bote.
Mkartie bankia kuliza njoo ule mtu unaona.
Photo zinatembeaka sana. Kesho unaweza enda Tanzania, kesho unaonesha kama ni Mario Diamond, photo yangu mie na wewe ananishiti kumi ni kwangu wa danger, na niko mafoto za bien. Déjà on a comprendre que vinakuwa vya chini chini, mais avec Infinix vraiment nasema ni jusqu'à l'infini. Tuendelee kusapoti kwanza kazi na ba comprendre que ni bitu ya qualité ya high class. Ouais.
Okay, tuko na manager naye manager anaweza kuzungumza. Manager anaweza kujitambulisha kwanza.
Kwa majina naitwa Basole Baizile Prince, niko superviseur regional kwa Infinix.
Infinix. Pourquoi choix ya Kapita Amon na Fido DRC? Bien sûr que ba artiste ba mingi na bako na qualité. Ndio nini mli songe kwa
Ndeza rudia nyuma kadogo, ça faisait un temps Infinix tushatumika na ba grand star ba renommée internationale, entre autres Davido, tushatumika leo tuko tunatumika na Bruce Melodie na bengine ba mingi bangufu. Mais tulijiambia toka tunatumika na bainji alors que produit kwa consommer kwetu. On s'est dit tutafanya choix ya ba grand star bibi ko mu niveau ya Bukavu, ndio tunaanza tumika nabo juu ya kubooster modèle yetu Hot 40 i kisi walisema marché.
Na tulipenda tujue est-ce que c'est possible kwa ile makaliko kuingie photo zao, parce que mvile ya Bukavu tunaonaka vraiment watu wanatia kukaliko photo za baartiste ya kupale ile mapano publicitaire na vitu vingine.
wale mapano publicitaire,
Ndio objectif ile, na tulikuwa tushaongea na Fido na Kapita. Objectif ni kuanza tunaangalia niveau kwa tunafikia, isi walisema ba shabiki au wakiba support na kunivua kampuni wanaona ki inadonner mafruit. Prochainement pale tutie Davido, tunatia Fido, tunatia Kapita juu ya visibilité aussi ya ba star ya kunyuma.
labda peu de temps kuzungumzia Hot 40.
Hot 40i balikuwa bashapana un peu ma détail, ni telefone ya 128 giga na 4 giga RAM plus 4, iko na possibilité ya kubooster RAM yake de 4 jusqu'à 8 giga RAM, mais aussi iko na batterie ya 5000 mAh na iko na appareil photo ya 50 megapixel.
Okay. Na kwa kumalizia, peut-être message kwa population ya Bukavu sasa hii.
Kwa population ya Bukavu, mimi naendelea na baconscientiser kuuza Infinix Hot 40i. Non seulement ni telefone ya mzuri inakamata photo bien, inachunga moto, mais aussi juu ya kusoutenir ba star yetu ya nyumbani. Plus banaikonsome sana Bukavu, plus ba star yetu wanapanda. C'est comme cela njo aba bengine wote walipandaka wetu tunasikia.
Okay. Merci beaucoup.
Asante.
Basi manager atazungumza naye.
Jason.
Jason Mulonda.
Okay.
Manager.
Oui, Fire.
Sawa mzee.
Fire, Victoire, Richard.
Leo tuko na contrat ya mpya.
Ouais.
Contrat ngapi kwa msanii wa Fido DRC?
Bon, tunakuwa déjà contrat ya pili.
Unataka nunua gari.
Yako officiel. Donc ya pili.
Na montant ya hii contrat kama haiko siri.
Bon, montant c'est confidentiel, donc c'est entre mie, même ata artiste binaza ayo.
Na durée ni ya miaka ngapi ama miezi?
Durée nayo c'est confidentiel.
Ah, naki hatujua hiyo kitu.
Ah, ah. Donc,
Unajisikia kudécrocher encore une fois contrat nyingine?
bon, mina jisikia vraiment niko rempli de joie na mina remercier kwanza en premier ba fan ya artiste Fido DRC na mina ba sensibiliser encore une fois davantage parce que bila abo hakuna hivi. Donc il faut que ba fan ya Fido baendelee kujiabonner parce que mukupana contrat abezi kupatia contrat juu uko wa mwekunda au juu uko wa mweusi, non.
Banafanyaka banavisite compte za mutu zote. Voilà pourquoi kama uliona statut yangu, mimi naambia ba artiste ya Bukavu bamingi wanajiintéresser sana na YouTube. Or YouTube haisuffire juu upate contrat. Il faut YouTube yako inapanda, Facebook yako inapanda, Instagram na TikTok, comme ça banakukumbuka na wewe. Hata uimbe bien aye, kama haujiintéresser kubile ni problème tu. Utaweza se ko mweko naenda kumadawa or anaji niseme aye, donc anajifocaliser sana kusensibiliser public yake, kumkuta ku Facebook, ku Instagram na ku TikTok. Donc ukiangalia ba artiste ya Bukavu banajifocaliser sana ku YouTube tu. Voilà, mimi na lancer message ku ba artiste yote, kila mtu anaweza pata hii contrat, mais il faut ana respecter kwanza ile manorme. Donc c'est un peu ça.
Wewe kama manager, labda kumalizia malizia, labda kutakuwa ingine makesio. Kama manager una garantir nini Infinix par rapport na marketing ambayo msanii wako atafanya?
Donc kama Infinix alikuwa anaujisha 10 téléphone, maana watafika ku 1000, parce que vis-à-vis ya personnalité ya artiste wangu Fido DRC, niko na confirmation ke bataujisha sana na batatutafuta tena na tutarenouveler contrat.
Wow.
Donc ile niko sûr nayo.
Kabisa.
Je remercie en passant mon frère Loranda Prince na Eri depuis Goma pour réfléchir kwa hii art ya kwetu Bukavu, parce que c'est pas n'importe qui. Ma entreprise ni za mingi Bukavu, mais aba batukumbukake. Vraiment merci beaucoup na tutatumika kazi sina
Mais également wewe ni manager, ushagusa ile Infinix Hot 40, uko sûr que ina deserve, ina mérite kabisa kufanyiwa promotion na watu hawatakuwa déçus pia kuinunua?
Bon, il faut uniangalie kwa photo yangu na mie ku Facebook ndio utapata jibu.
Très bien. Tena angalia kabisa. Bafani kuna pour que muaminie kwamba ni telefoni ya bien qualité, fuate ma
Isikuwe traitement.
Donc angalia réseaux sociaux ya baartiste na donc leo ndio tutaanza poster mafoto za Hot 40i.
réseaux sociaux ba artiste.
Et voilà donc Fido DRC Capita Amon, mes sincères félicitations na courage musensibiliser ba fan yenu comme ça bauze na téléphone. C'est un peu ça.
Asante.
Merci beaucoup sacrifice ba journaliste ya kwetu.
Asante.